Msiende fainali. Kitu gani ambacho nyewe kama wachezaji wa Geita Gold mmekipata na udhaifu wa aina gani katika michuano hii?
Zaidi tumepata experience kwa sababu ndo mara yetu ya kwanza, lakini tuna wachezaji ambao tayari wameshacheza, so muunganiko tumepata experience nzuri. Hata tukirudi tena msimu ujao kwenye mashindano yajayo, naamini tutakuwa bora zaidi ya tulivyofanya sasa hivi. Tumeona makosa, tumejua jinsi ambavyo experience ya kucheza nusu finali na huko tulipopita ikoje, kwa hiyo tutajipanga zaidi ya hapo.
Mchezaji gani amecheza vizuri sana leo kwa upande wa Yanga?
Not mchezaji gani amecheza vizuri?
Hata mmoja tu kama
Wamecheza wote, wamejitolea kwa kiasi ambacho tumekiona wamekifanya. Kwa hiyo niwapongeze tu kwa sababu wamepata matokeo na basi ndio mpira jinsi ulivyo.
Kwa unavyoona, unadhani labda klabu gani ambayo itabeba kombe hili nadhani? Umeshuhudia mashindano toka wameanza?
Nimeyashuhudia, lakini hizi hatua ambazo tunaenda nazo ni hatua ngumu. Kubashiri moja kwa moja sina bashiri moja kwa moja, lakini naamini timu ambayo itajiandaa vizuri itaingia vizuri kwenye mashindano, kwa sababu historia ya mashindano haya kuna timu zilifanya wonders, zimeingia mpaka kwa mfano kama Lipuli ilifanikiwa kufika mpaka kwenye finali, nusu finali, sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo atakayejiandaa vizuri ndio atakaye perform vizuri.
Mzee Wamikito Nunu.